Na tuombe. Siku hii ya leo ambayo ngui iliweza kuuma mwenyewe, nakabidhi mzee Njoroge, Njuguna na Gatonye, wazee ambao hawakufanya medicine, lakini sasa wako kwa laboratory zao kwa nyumba, wakiendelea kuchinja nyama ya paka, nguruwe na punda, wakiendelea kuitoa maini ili ukitoka wera huweze kupata wamekuandalia thubu. Ni wazee ambao watakata miguu ya fisi waweze kukuandalia mitharigo, ndio ukienda nao nyumbani upikie watoto wanarukaruka kama fisi. Siku hii ya leo na wakabidhi hawa wazee ambao watatoa mpaka hata mokonyo ya paka, watoe maini ya paka waweze kukuundia nayo mutura. Nawe ukitoka pale wera ambapo umetoka mshengo, umanamba, kudandia magari, umeshoka, sasa utapitia pale kwa kale kanyama ambako wanachoma kwa hiyo chuma ambayo huwaga mara mingi haioshwi, wameekelea hako kanyama hapo juu na wanaendelea kukuandalia msosi maalum. Ni kanyama ambako ukiingiza tu hivi kwa tumbo, tumbo yako inaweza kuchangamka, inaguruma kama injini ya TVS. Na mara mingi utaangalia kwamba wanapika na mafuta ambayo hainuki kama ya Kibo, Sunlight, Tili, lakini ukiangalia vizuri hiyo mafuta ukiingiza tu hivi kwa tumbo yako inaweza kukufanya ukuwe enlightened na uweze kuwaka kama nare, kwa sababu ni mafuta ya KPLC. Ni wazee ambao pia nao waliamua kutafutia watoto wao ambao ni mang'aa sana, lakini hapa duniani it's only survival for the fittest. Ninawaombea nao waweze kupata baraka kwa wira zao, waweze kupata makastoma wengi, ili na wewe ukienda pale wakugongee thubu ya paka, nawe pia unachangamka, ndio unakuwa nyau huku mtaa, kazi tu ni kulia miau, kwa sababu ni wazee ambao they are always there for your problems. Na ni hao machache naomba na kuamini kwamba wale wazee ambao wanauza nyama ya paka, punda, waweze kupata kama customer wengi na waweze kuendelea maisha yao. Amen. Amen.